Wacha niwaambie, sisi nataka niwaambie kitu moja. 2027, 2027, mimi nataka niwaambie 2027 hakuna muoga hapa Kenya. Waoga walikuwa watu wa 7. 2027 lazima William Samoei aende nyumbani. Na mimi kitu najua William Samoei Ruto, Raila akiwachilia tu William Samoei Ruto hivi, wao watoto wenye wanamkimbiza hao, atakimbia hadi Sugoi. Wacha yenye anauliza ataenda wapi? Watamkimbiza. Raila ndiye amemshikilia huyo jamaa. Hakuna mtu muoga kama William Samoei Ruto. Mtu muoga namba 1 hata tafadhali Uhuru Kenyatta. Raila akiwachilia huyo jamaa ataanguka kama buffalo chini pu na atoke mbio, hata mtaimuona hii Kenya. Mimi nataka niseme nikimalizia,
Order, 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 order.
nataka niambie vijana wa Kasipul, mmefanya kitu ya maana. Kesho mwanasiasa yote mwenye atakuja hapo akimbie na bila viatu, except Gladys Wanga atabaki kwa hiyo nini peke yake. Wenye wamebaki wakina Ruto wakikuja hapo wakimbia waende shughuli zao. Mimi nimesema wakimbie waende huko, na sisi nataka kusema hivi, kama wewe unajua ufanyi wananchi kazi, 2027 mnashikana William Samoei Ruto mkienda nyumbani. Sisi tumechoka na hii mambo ya kukuja kudanganya ati ikifika 2027 mnakuja kudanganya mmefanya kazi. Unakuja unatengeneza barabara kidogo. Unasema sasa ndio upigiwe kura. Round tutaangalia kitu tumefanya. Kama si hivyo, unaenda William Samoei Ruto na group yake nyumbani. Na watu wanapiga mdomo hapa, wapigangi kura. Na William Samoei Ruto ameshikana na watu wa kushindwa. Hii group ya Siaya hii tutashinda asubuhi hii. Hii ipigangi kura. Hii tutashinda asubuhi. Iende nyumbani.
Koro dong isegoya moromo. Koro in to koro bedi to kacha.
Ken.
Ule kijana ni
Ati one term. Hiyo one term itakuwa 30 bila break. William Samoei Ruto lazima agonge miaka 10, mupende musipende. Mimi najua Kalonzo Musyoka hawezi toa Ruto. Matiang'i hawezi. Huyu mjinga sasa anaitwa Gachieta.
Gachie.
Sasa huyu hawezi zaidi. Sisi tuko na mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao ndio watu ambao ni viongozi ambao tunajua. Na Ruto akisema left tunaenda left. Raila akisema right tunaenda right. Hii mambo yenyu watu wanaongea hapa mingi, mara nini, mara sijui, mara one time ya nini? Ni 10 bila break. Mimi nitasimama na William Samoei Ruto mpaka mwisho. Na mimi siogopi. Hao ndio walichagua William Samoei Ruto kura. So wasijifanye kama wako nje ya serikali ati wanafikiria ati sisi tunaweza nje ya serikali. Sisi pia tuko na nguvu ya kusupport serikali na tuko na haki na tunasimama na William Samoei Ruto mpaka 2032. Na tunajua vile kura inapigwa. Tutapiga kura na tutahesabu na tutatangaza. So Ruto usikuwe na wasiwasi. Murkomen, we fanya kazi mzuri. Tarehe 7 Monday tuko na hao. Weka polisi vizuri, lakini usifanye mistake withdraw bunduki ya polisi. Patia polisi vifaa za vita because wanajua wanaenda kudeal na criminals. Hao ni criminals wanaenda kudeal nao Monday. Na mimi nataka nikwambie wananchi wa Kenya, msikuwe na uoga yoyote. Wale wanasupport serikali na wale wanasupport hii serikali yetu. Mkuwe imara, tutadili nao Monday once and for all. Na hakuna kurudi nyuma. Once and for all, na hii mambo ya Monday tutakuwa tumemaliza hizo vitu zote. Story imeisha. Watu warudi kazi. Ndio mtajua Ruto kumbe ako na nguvu Kenya hii. Tumenyamaza, mnafikiria tumeogopa. Hatujaogopa. Tunaheshimu sheria. Na mimi nataka niambie koti. Nataka raundi pia mtetee polisi kotini. Polisi akipigwa hakuna mtu akikuja anatoka kutetea polisi. Kanisa hawezi toka kutetea polisi. Lakini mwananchi mmoja akiumia, watu wanatoka wote wanatetea huyo mtu. Polisi pia ni binadamu, wana damu kama nyinyi. So tarehe 7 nataka nione wale wa Kenya, kanisa, wale wazungu, wale wako ng'ambo wanapiga serikali, nataka mtetee wa polisi. Because watafanya kazi, mimi najua watafanya kazi mzuri zaidi. Sisi pia kama Gunzi tuko ndani yao, tutawasaidia. Na tuogopi kusema, tumejipanga vilivyo. Tutamenyana.
Monday kutoka asubuhi mpaka jioni. Thank you very much.
So wa Kenya, however much kuna vijana wanapigania uchumi bora na kukosa kazi, uongozi bora pia wanapigania. Kuna wengine wetu wameamua kutumika na serikali kuharibia wenzao jina. Hiyo maneno ya kuchoma police station ni kitu imepangwa, sio kitu yenye iko hivyo. Na huenda tunaweza kosa kuchomola wenye walichoma police station, kwa sababu hiyo ni kitu kibaya, na wenye walichoma police station wachukuliwe hatua, kwa sababu hata maandamano bila polisi, hiyo si maandamano, hiyo ni uwizi. Hiyo watu watakuwa na repiana kama maandamano ya mwisho na kuibiana. Kwa hivyo anytime umeenda maandamano na unaona hakuna tear gas, sign number one ya polisi ni tear gas. Na unajua tear gas inakuanga ni dawa ya homa. So ukienda kwa maandamano uone hakuna polisi na ama hakuna tear gas, wachane na hiyo maandamano, kwa sababu hapo kutakuwa na ukora, kutakuwa na watu wa marungu, gunzi. Wenye walichoma police station walikuwa gunzi, wavuta bangi, wakula jaba na wakunywa chang'aa. Kwa hivyo vijana, maneno ya kuvuta drugs mpaka ina wadanganya mwende mchome police station. Tuachane na hiyo tabia kabisa, kwa sababu bangi ndio inawa control. Bangi na kuonyesha fanya hii, wewe unafanya. Tusichome police station. Wenye walichoma police station wachukuliwe hatua. Gen Z mwenye ako na akili sober atakuwa anajua ni nini imempeleka kwa maandamano, sio kuibaiba. Asanteni. Na tume
Mr. Speaker, wacha nianze na Gen Z. Homabay. Tuko broad based government ya kwanza. Hata vitu zikifanyika hivyo. Vitu zimefanyika Mawego. Mawego police station ikachomwa leo na Gen Z. Mnafanya kazi mzuri, hiyo ni sawa. Ni mzuri. Hakuna Gen Z Luo Nyanza.
Eyawa.
Hakuna. Hata ile wale walichoma huko sio hao. Hakuna Gen Z. Na kila kitu yenye tunafanya iko sawa. Na mimi ya Mawego, ukitaka kujua jamaa unafikiria serikali ni mjinga. Mawego ni polytechnic. Na wanataka kutuambia ati sasa wenye walienda wakachoma polisi ati ni watoto wa polytechnic. Hiyo ni sawa, tumekubali. Na saa hii evidence hakuna ya Ojwang. Wamechoma yote. Na nataka siku ya kuzika Joshua, anaitwa Joshua. Ule mwenye alipigwa risasi. Anaitwa Joshua. Siku ya Joshua tena pia police station ya area yake pia ichomwe, iende draw.
Eyawa.
Kama ni ukweli, kama ni haki. Kama zinachomwa za haki. Na Ruto 10 bila break. Ruto naye anarudia. Muweze kuja kutuambia hapa ati kama kabila ingine ni yao tu. Wengine wakiingia ati Gen Z na kubwa. Naambia free. Saa hii option ni William Samoei Ruto 2027 lazima arudie. Na kwa nini nasema hivyo? Si ati Kenya hapa peke yake, ati ni maGen Z peke yao wako, hapana. Kuna watu wengine bado. Hii Kenya sio yao. Kama ni justice ni sawa, tufanye justice ya Ojwang na tuko serikali. After hapo tuko kwa serikali. Watu wengine wakiingia kwa serikali, hilo serikali ni mbaya. Ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Kibaki na Uhuru hakufanya? Ameua mama yako wewe.
Eyawa.
Kuja, nani amesema ameua? Kuja. Si ukuje. Ameua nani? Moi hakuua. Wajua ni ndugu yako.
Sisi ndio tuko na uchungu ya Ojwang na kukuliko. Na tuli bwana endo nani? Bwana, punguza pombe. Watu sio wajinga bwana. Ati justice ya Ojwang. Ojwang ni mtoto wetu. Na tumezika watu wakubwa wakubwa.
Kama nani?
Bwana jamaa oya.
Wacha niongee.
Weka tu heshima bro.
Musa watieki.
Oh, Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Usikie vizuri, usikie vibaya. Ruto ni 10.
Eyawa.